Kia, nisikie vizuri. Wote wanaomuomba Mungu awape pesa, awape magari, awape nyumba, miamala ya pesa iingie kwenye simu zao, ni misukule inayokula pumba. Maombi kama hayo unayoomba hayo, peleka kwa waganga wa kienyeji, sampuli za kina Mwamposa, lakini usije ukaleta maombi kama hayo kwa Mungu, ukamletea Mungu. Ujue ukiwa unaomba maombi kama hayo ya kumuomba Mungu aingize muamala kwenye simu yako, wewe ni msukule unayekula pumba, ni msukule unayekula pumba. Ndio maana tunajaribu kuwafungua ufahamu ili mtoke kwenye utumwa kama huo. Mnajifanya mmejizima data. Sasa tutaongea mpaka mtafunguka hizo fahamu zenu, mpaka mtafunguka hivyo vichwa vyenu. Yoyote unayenitazama na kunisikiliza, ukiona unamuomba Mungu akupe pesa, akupe nyumba, akupe gari, unaomba Mungu aingize hela kwenye simu yako, yani muamala usome wa pesa kwenye simu yako, elimu ulizodanganywa na hao waganga wa kienyeji wanaojiita manabii na mitume, ukizania kwamba ndo maombi unayotakiwa kuomba, ujue wewe ni msukule unayekula pumba, pumba kabisa. Hizi pumba hizi, ile misukule kama ulishaiona ile misukule inayokula pumba, na wewe ni mmojawapo. Uwe unajua au hujui, wewe ni msukule unayekula pumba. Sasa nataka nikufungue ufahamu, nikuambie sasa maombi unayotakiwa kuomba, ambayo hata Biblia ikikuona unaomba maombi kama hayo, unaonekana ni mwenye akili sana, utaonekana ni mtu ambaye unajua unachokiomba, utaonekana unajua unachokiomba. Wengi mnaomba hamjui mnachokiomba, mnafuata mikumbo, mnafuata mikumbo na mapokeo ya waganga wa kienyeji waliowaingizia kwenye ufahamu, wakisema ndo maombi, kumbe ni mapokeo. Wanataka wawapoteze direction, wawapoteze mwelekeo, muende kwenye mwelekeo wao ili wakawapige kule pesa. Sasa mimi nipo kukufungua ufahamu, we msukule unayenisikiliza. Ngoja nikusomee katika kitabu hiki uone watu wenye akili waliomba nini. Hawa ndo tunaowatafuta. Huyu ndo mwanadamu aliyekuwa anajua anachokifanya ni nini. Katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema, basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sasa usikilize watu, maombi yaliyokuwa na tija hadi kwenye ndoto anaombea kitu kama hicho. Wewe ndo mtu unayetakiwa kuishi duniani utakayeomba hivi. Mungu anamwambia omba lolote utakalo nikupe. Mstari wa 6 anasema, Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Narudia huu mstari wa 6 ujue wanaotakiwa kumwomba Mungu wanatakiwa wawe na tabia gani, na hata maombi yao yanakuwa yanaendana na tabia zao. Narudia mstari wa 6 anasema, Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli, alivyoenenda katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Hayo ndo maombi ya watu wenye akili. Watu wenye akili wanaomba wajibu, wanaomba wafanye kwa unyofu, wanaomba watembee katika unyofu, katika haki yote.
Suleiman aliangalia baba yake Daudi, neema kubwa na baraka iliyokuwa juu yake. Suleiman akafikiria na akachunguza, akasema kilichomfanya baba yangu mpaka akapendwa na Mungu hivi, akatembea na Mungu hivi ni nini? Akaja akajua kwamba kilichomfanya Daudi akapendwa na Mungu na akatembea na Mungu ni ule unyofu wa moyo wake. Alikuwa na haki, alitembea na Mungu kwa haki. Hayo ndo maombi unayoomba. Ukiomba maombi hayo automatically hivyo vimagari, hizo takataka hizo, sijui pesa, sijui nini, vitakuja vyenyewe. Hivyo hatuviombei, hatuombei takataka kama hizo ulizodanganywa na manabii matapeli, ukasema kwamba miamala inaingia kwenye simu yako, inua simu, inua simu, miamala inaingia. Huo ni utapeli, utapeli mkubwa, mnatapeliwa mjui. Sasa nipo kuwafungua ufahamu. Maombi yanayotakiwa kuomba ni haya: uombe, utembee katika usafi wa moyo, utembee katika unyofu wa njia zako, uziangalie njia zako ziwe zimenyoka. Hapo ndo hayo mengine yataanza kuja. Ndo maombi ambayo unatakiwa uombe, sio mnadanganywa na matapeli hawa wakina Mwamposa type wanawaambia kwamba chukua karatasi hii ikakubariki, chukua karatasi hii ifanyike ulinzi, ifanyike ulinzi kwenye maisha yako. Mlinzi kwenye maisha yako ni tabia zako njema, ni unyofu wa njia zako. Huyo ndo mlinzi, hata bila kuombewa. Mlinzi namba moja ni unyofu wa njia zako, unatembea katika unyofu mbele za Bwana. Huyo ndo mlinzi wa kwanza, hata bila kitambaa, bila leso. Huyo ndiyo mlinzi unayetakiwa kumwangalia. Wengine hapa tulikuwaga tunakabwa na wachawi, tunapitia magonjwa kadha wa kadha, tulikuwaga hatujui tatizo liko wapi, tulihangaika kwenye maombezi, kwenda kuombewa huku na huku kwa wahubiri wakubwa, lakini yale matatizo hayakuondoka. Tulikuwa watumwa wa vile vitu walivyokuwa natupa kwamba ndo vya miujiza vya upako, kwa tuliendelea kuwa watumwa. Lakini baada ya kuja kukutana na elimu sahihi ikatuonesha kwamba muujiza wa kwanza inatakiwa uzisafishe njia zako, utembee katika unyofu wa moyo wako, usafi wa moyo wako, unyofu wa njia zako katika Bwana. Toka tulivyoanza kuyafuatilia na kuyafanyia kazi makosa na kuanza bidii ya kutembea katika njia zilizonyoka, yale matatizo yaliondoka bila kuombewa. Ndipo utumwa ulipokuja kuisha. Utumwa wa kuwaza wachawi sijui watakuja kukukaba, sijui wachawi wanakuloga, hivyo vitu wengine viliondoka automatically bila kuombewa, kwa sababu tulikuwa kwenye utumwa wa kuombewa kila siku, kwa sababu tulikuwa hatuzijui njia zitupasazo kuziendea. Lakini sasa tumezijua njia zitupasazo kuziendea, kwao tuna kila sababu ya kuwafungua na nyie ambao mmelala katika utumwa, ambao bado mpo kwenye giza la utumwa mnalodanganywa na wahubiri matapeli. Yaani mwanadamu kabisa kabisa, mwanadamu kabisa kabisa hutakiwi kutegemea miujiza. Mwanadamu kabisa kabisa unatakiwa wewe ndiyo uwe muujiza. Usimtamani mtu anayefanya miujiza, wewe ndo ufanyike muujiza. Mimi toka nimeanza kufanya ibada na kuanza kutembea katika njia niliyotakiwa niende, hakuna cha mchawi, hakuna cha uganga, hakuna cha nani ananiloga, vyote vilishaondoka na sielewi viliondokaga wapi na kwa namna gani, toka nilivyoanza kuzitafakari na kuziendea njia za Bwana. Hata maandiko yanasema hakuna uganga juu ya Israeli. Manake ni watu waliobarikiwa ambao wanatembea katika njia zilizonyoka. Unadanganywa tu na wakina Mwamposa type wao, wanakudanganya na kulima hela, wanaendelea kujenga majumba, wanaendelea kuwa na ukwasi wa kueleweka. Afu wewe uliyenunua maji kwa kina Mwamposa hata nauli unakosa, hata nauli unakosa, unatembea kwa mguu na hamna chochote kinachoendelea kwenye maisha yako. Tunavyowaambia mnatuona si waovyo sana, mnatuona tunatukana matusi. Endelea kulala hivyo hivyo, lakini mimi nipo kukufungua ufahamu. Kwa ina maana sisi tuna dhiki sana, tuna shida sana ambao hatujaenda kuchukua mafuta ya upako. Mbona tuna maisha mazuri tu. Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 25 anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni upi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Narudia mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Maana ya andiko hili, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Maana kabisa kabisa ni kwamba ndani ya kutafuta ufalme wa Mungu ndimo tunamopata maarifa yanayotuongoza kufanya kazi zitakazosababisha tuwe na pesa. Ndimo tunamopata maarifa yatakayotufanya tufanye kazi yoyote ile na pesa ziingie. Tusiwe tunafanya off target, tuwe tunafanya on target. Kwa wewe unayekaa kusubiria muamala eti umeambiwa na nabii muamala uingie kwenye simu yako, wewe ni msukule unayekula pumba. Uwe unajua au hujijui, wewe ni msukule kabisa, msukule unayokula pumba. Misukule ndio inayosubiria iletewe kwa chochote, lakini kiuhalisia ni kwamba anavyosema hayo yote mtazidishiwa, manake anajua kabisa hata sisi hayo tunafanya, sio kwamba hatufanyi kazi, tunafanya kazi na tunatakiwa tufanye kazi, kwa sababu Biblia imesema asiyefanya kazi na asile. Lakini hatuwekezi nguvu kubwa sana kule, tunawekeza nguvu kubwa sana kwenye kuutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Nguvu kidogo tunaitumia kufanya kazi, kwa sababu katika kuutafuta ufalme wa Mungu ndimo mnamozaliwa maarifa, ndimo mnamozaliwa mbinu na njia nyingi za kufanya kazi bila kuumia, kufanya kazi kwa wakati mdogo, kwa muda mfupi, kazi yenye matokeo makubwa. Kwenye kutafuta ufalme wa Mungu ndiko kunakozaliwa maarifa yote yatakayotuleta kwenye namna bora ya kuishi, yatakayotuleta kwenye maisha ambayo hata muovu anayehangaika usiku na mchana kuvitafuta hivyo vitu atakutamani na atakuona una heri sana. Sasa mimi nimeongea hayo yote si kana kwamba nakuchukia, si kana kwamba mimi nina chuki, nina bifu na mtu yoyote. Hapana, nipo kuwafumbua watu macho. Wakina Mwamposa inatakiwa mwe mnaongea kweli. Mtu asipofanya kazi asile. Maandiko yanavyosema asiyefanya kazi asile, ina maana kwamba asiyefanya kazi kufa na afe. Utakula vya nani? Mnawadanganya watu, mnasema kaa hapa, miamala inakuja, kisa amenunua mafuta, kisa amekanyaga mafuta, kisa umempa karatasi ya upako, kisa umemfanya komboe udongo, umemwambia komboa udongo, miamala itakuja. Miamala haiji bila kufanya kazi. Wewe ni msukule, amka ukafanye kazi. Usipofanya kazi ni msukule kama misukule mingine. Mwenye masikio na usikie neno la Bwana analoyaambia mataifa na kanisa lake. Amen.